Kama upo hapa, tubu jioni ya leo ili usonge mbele na damu ya Yesu ikuthibitishe kwa jina la Yesu leo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hivi baba mchungaji, uonaji watu wanakuja kama mijusi? Unasema sijapata mazao ndani ya mwaka huu. Kumbe mwenzako ametuma panya, amefyeka wote, afu kwake kuko vizuri. Ni jirani yako huyo huyo. Tutakiane amani. Amani kwa Bwana. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu kwa Bwana. Aliposema lo iradhi mwili dhaifu, kikombe hiki kiniepuke, akarudi tena haraka haraka. Ni maombi yangu kwa Bwana. Unapokosea unatakiwa urudi. Narudia tena, unapokosea mahali fulani unatakiwa urudi. Nini maana ya kukosea? Ni dhambi. Dhambi maana yake nini? Dhambi ni kile kitu ambacho umekosea. Uovu ni nini? Uovu ni dhambi ambayo imekomaa. Kuna watu hapa wanasema mimi nikishakosea Bwana nitaomba toba kesho, kesho kutwa. Uwezo ukajua ule uovu unaendelea kurundikana, unarundikana, unakuwa mwingi. Yesu alipoona tu kwamba hapa nimekosea, kikombe hiki kiniepuke, akasema si nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo tutaingia pia kwenye toba kumwambia Bwana, kikombe hiki ambacho nilikikaribisha mimi mwenyewe na kiombea toba, ili mtu mwingine akija kukuletea kikombe yako kiko vibaya, akute mwili wako uko safi, alafu anakutana na nguvu ya kimungu uliyokuwa nayo kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Walio hai, Bwana Yesu asifiwe. Hapo utainuliwa, hapo utabarikiwa, hapo utasonga mbele. Na ni maombi yangu kwa Bwana kuanzia jioni ya leo, kama ulitenda jambo fulani, ujue kwamba labda uzao wako umeanza kuteseka, haujateseka, unatakiwa turudi nyuma tumwambie Bwana, kuna mahali kikombe tulikiharibu sisi wenyewe, ninaomba toba. Kwa mfano mimi nitoe tu hapa ushuhuda wa kwangu mimi mwenyewe. Kakangu wa kwanza amezaa nje, wa pili hivyo hivyo, na ameoa wanawake wanne. Unielewe, mmoja ameshaondoka. Babangu alikuwa na wanawake watatu, wanne aliondoka. Mdogo wangu anayenifuata mgongoni, mwanaume mwingine akaja kuolewa tena. Mdogo wangu ni mwingine tena, mwingine hivyo. Yaani ninapokuambia hapa baba mchungaji, mimi nina arabia ya shetani. Yaani hapa nina arabia ya shetani kama ya polisi. Yaani kivyovyote vile, ina maana nikijichenga vibaya tu, ile ngome inanivuta na kwenda. Na mimi nataka nikwambie, hapa ndo Bakhresa, mimi ndo nimefunga peke yangu kwenye ukoo ndoa, ndo hii hapa. Makofi kwa Bwana Yesu. Hii vita baba, unaiepukaje hii hapa? Hiki kikombe cha asili hiki unakiepukaje? Kwa sababu ukilala ubini hautobadilika. Sisi tunaitwa kina Mwakipesile, Mwakakongobe. Ina maana hata kama wanakuwa wanafanya matambiko yao, na mimi nimo, na mimi nimo, na kikombe kimo. Wanapofanya matambiko kwa kijijini, si Kitobo, si wapi, Rwantege wapi, na wewe humo, Iringa, na wewe humo. Maana wanatambikia kwa lile jina ambalo ni la ukoo. Hata kama mimi naitwa Andimira au naitwa Ephraim, wakitambikia kwa jina la Mwakipesile, kikombe ninacho. Hata kama niko wapi, kwa sababu wanatambikia jina ambalo ni roho. Sasa sielewi wewe una kikombe gani cha ukoo. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo, tunaenda kuomba toba. Kila jina ambalo ulikuwa nalo la kipepo, Bwana aepushe kwa jina la Yesu aliye hai. Uitwe heri na mbarikiwa, washindi waseme amen. Tukajifunza mambo kadhaa hapa jana, mawili, na tutaingia kuomba sasa hivi tena. Pointi ya kwanza ambayo tumejifunza kwa habari ya Yesu kukinywea kikombe. Pointi ya kwanza nikasema hivi, tunaishi na kuteseka na kufa kwa ajili ya watu wengine. Andika, tunaishi na kuteseka kwa ajili ya watu wengine. Bado hujanielewa kwenye hii madhabahu. Tunaishi na kuteseka kwa ajili ya watu wengine. Kitabu kile cha Torati 34 mstari wa 3 mpaka ule wa mwisho. Torati 3, Kumbukumbu la Torati 3. Nafikiri ni mistari kadhaa tu, 6 hivi kama sikosei. Andika mpaka mstari wa 6. Naomba kulingana na muda nisiusome. Angalia ile ukishaandika tayari. Tunaishi na kuteseka na kufa kwa ajili ya watu wengine. Kumbukumbu la Torati 34:3 na kuendelea pale. Baba huyu ni Musa. Musa ameagizwa na Mungu awakomboe wana wa Israeli. Uongozi aliyokuwa ameupata wakati wa kwenda kule Misri, hatuoni jinsi walivyoenda, lakini walipokuwa narudi tukaona akapewa kijiti ili asonge mbele. Wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa, Musa iki Musa iki, wanalia Musa iki Musa, wanalia Musa, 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 wanalia Wanalia. Musa alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini mwishoni alishindwa kuhimili mikiki mikiki au kikombe cha uongozi alichopewa. Nisikilize kwa makini hapa, neno gumu. Musa amewapiga Waamaleki, maji yamegeuka, imekuwa daraja. Ameomba mana jangwani, mambo yamekuwa shwari. Anapofika Yordani, anakutana kikwazo cha mto Yordani. Anapokutana kikwazo cha mto Yordani, Musa anaanza kulia. Mungu anamwambia Musa, sikiliza, usemeshe mwamba utoe maji. Musa baada ya kusemesha mwamba kwamba maji, mwamba toa maji, Musa akaupiga mwamba. Mungu akasema hivi, hauna adabu. Angalia neno hilo, hauna adabu. Yaani unaupiga mwamba baada ya kusemesha. Kwa nini? Nimewahi kufundisha hapa kwamba Mungu alitumia neno. Mungu ni neno. Ukisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye hilo neno ndio nani? Ndio Mungu. Kwa hiyo mtu anapokataa au anapokaidi neno la Mungu, uwe na uhakika amemkataa Mungu. Nirudie tena. Kama mtu analikataa neno la Bwana alafu anakataa, nenda kasoma Yohana 1:1, ina maana anamkataa Mungu mwenyewe. Kwa mantikio, kipigo kitakachokuja ni kufa tu. Musa akaupiga mwamba, baada ya kusemesha mwamba, wale wana wa Israeli wakamzika. Tena anasema hivi kwenye hiyo sura, anasema kaburi lake halikuonekana mpaka leo, halikuonekana hata kaburi lake. Alikufa ng'ambo ya mto Yordani kwenye milima ya Moabu, hata kaburi lake halikuonekana. Sasa pointi yangu ni kwamba tunaishi na kuteseka na kufa kwa ajili ya watu wengine. Musa ameteseka kwa muda mrefu sana, ametoka huko na wana wa Israeli amekwenda nao. Wakati anakaribia kusema oh, asante Yesu, Musa anaambiwa, Musa anaupiga mwamba baada ya kusemesha mwamba, ina maana alikaidi. Wapendwa, mpendwa na Bwana, kitu ambacho nakifanya sio cha kwako, ni cha wenzako. Ndio, hata kama ustruggle kwa kiasi gani, chochote unachokifanya huku duniani ni cha wenzako. Kuna wengine wanasema hivi, mfano mimi nina kipawa, mimi niwaombee kila siku, kwani niwaombee ili iweje? Niwaombee. Mungu anachokifanya, anachukua kile kinara cha kwako anakitoa, anampa mtu mwingine mwenye uhitaji kwa muda mrefu. Yule aliyotoka shambani mwa Bwana huwa anapigwa kirahisi sana. Fanya hivi, bado hujanielewa. Narudia tena. Nasema hivi, narudia tena. Tunaishi na kuteseka kwa watu wengine. Yaani sisi baba mchungaji, bila kutusumbua wachawi wachawi hivi, bila kutusumbua sumbua, yani bila maneno maneno, bila vurugu vurugu, ujue kwamba sisi bado hatujakomaa kiroho. Raha ya kwetu watu guseguse, toka pepo, toka pepo, vuruga, herere, ndivyo ilivyo. Na kwako unavyoteseka na kuhangaika sio kwa ajili yako. Yaani hicho kitu uweze ukawa daktari mwenyewe, ujitibu mwenyewe, ujiuzie madawa mwenyewe. Lazima wawepo ambao unaweza ukawasaidia. Kwa mantikio unaishi na kuteseka kwa ajili ya watu wengine. Musa alifia pale, lakini Yesu alipoishi akateseka, hata alipokufa akaendelea kuwepo mpaka sasa hivi yu hai kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue chochote unachokifanya kwa ajili ya wenzako, ukiringa nacho Mungu anakuondoa hapo kinara, inakuwa shagarabagara. Nataka nikwambie hapa, unaishi na kuteseka kwa ajili ya watu wengine. Na pointi nyingine hapa, hii pointi nyingine ni ya mwisho. Hata hivyo kwenye kitabu kile, pointi nyingine, no, mstari mwingine wa kukutia moyo, Kutoka 14 mstari ule wa 15, Mungu anamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele tu, hiki kikombe kitawaepuka wakati wanaondoka. Unachotakiwa kujua, lazima uendelee mbele kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, kivyovyote. Hutakiwi kulia, unatakiwa ufute machozi, usonge mbele. Na tena nikwambie hapa, unielewe kwa uzuri sana, niangalieni huku, niangalieni huku. Nimewahi kufundisha hapa ya kwamba wenye misuli ya imani wote pale ambapo wana kikombe wanateseka nacho, huwa baba mchungaji hatulii kurudi nyuma. Tunalia huku maadui zetu, watu ambao wanatusumbua, waliosababisha kikombe, tunalia tukipiga mihogo, tunasonga mbele. Wakisema huyu mbona anaendelea kunenepa, unakula, unasonga mbele. Unafanya nini? Unasonga mbele. Kwa mantiki hiyo, ili kikombe chako kiondoke, ni muhimu sana kumwambia Mungu yote yawezekana kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Washindi sema amen. Tunakula na kusonga mbele. Wana maombi mnaweza kumsaidia pale, nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Yaani tunakula na kusonga mbele. Ehe. Wana maombi si msogee pale pembeni mmoja. Mama mchungaji unaweza kutusaidia pale. Maana watu wanaona wana maombi hamna. Ehe. Nenda mnaweza kumsaidia kwenda kumhudumia. Mkamhudumia. Tunaishi na kusonga mbele, lakini huku tukimwambia Bwana mambo yote yanawezekana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Washindi sema amen. Tunaanza sasa hivi maombi. Pointi ya pili. Jana nimekwambia. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Tuko kwenye dunia ambayo vita ya mafanikio haitaisha. Andika hiyo pointi kama unaandika. Tuko kwenye dunia ambayo vita ya mafanikio haitaisha. Tuko kwenye dunia. Natamani muangalie huku. Angalieni huku. Mwache hapo hapo. Dada, mwache hapo hapo. Tuko kwenye dunia ambayo vita ya mafanikio haitaisha. Andika hiyo pointi. Andika hiyo pointi. Tuko kwenye dunia ya mafanikio. Tuko kwenye dunia ambayo vita yake ya mafanikio haitaisha. Kitabu kile cha Isaya. Isaya 10 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 16. Isaya 10, namalizia hapo ili tuombe. Isaya 10. Isaya 10, Isaya 41, mnisamee. Isaya 41. Isaya 41 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 16. Tupo kwenye dunia ambayo vita ya mafanikio haitaisha. Isaya 41 mstari wa 10 mpaka ule wa 16. Kama umepata sema amen. Sema amen. Biblia inasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, maana naam nitakusaidia. Naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mistari mingine uendelee kwenda kusoma hapo. Mungu anasema usiogope. Neno hili baba linanifurahisha sana. Yawezekana Yesu ili akiepuke kikombe akaingiza hofu ndani ya moyo wake. Unisikilize. Nimesema tuko kwenye dunia ambayo vita ya mafanikio haiwezi kuisha. Yawezekana kabisa ya kwamba Yesu aliingiza hofu ya watu wote wale ambao wamemkimbia kwamba nimebaki peke yangu. Kwa sababu Yesu alikuwa mara mbili, ulimwengu wa roho na Yesu wa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ilimtisha ile mizambi yote ambayo aliiona, lakini baadaye akaingiza ujasiri, akasema liwalo na liwe, sitaogopa, kikombe hiki lazima nikinywe. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo, hata vita ijapo kwa jina la Yesu aliye hai, usiogope, kikombe hiki utakinywea na utasonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Washindi waseme amen. Bwana Yesu asifiwe.